Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sheikh Said Mbili, ambaye maulidi haya ni maulidi yake na yeye ndiye muasisi wa maulidi haya. Sote kwa pamoja tuendelee kumwombea Mungu, Mungu aendelee kumbarikia, Mungu aendelee kumhifadhi, kumlinda, na Mungu aendelee kumpa afya njema, ili yale mahaba yake ya kutupenda watu wa Mwanza Mwenyezi Mungu aendeleze. Na hii ndio raha ya maulidi ya Subdura, maulidi ya Habshi. Unaweza kusoma hata maulidi 300 400 kwa mwaka, hazitoshi. Nimeshuhudia, tulianza saa 3 na muda huu tumemaliza. Kazi iliyoko hapa sasa ni maiki hii niipeleke kwake Said. Kwa kawaida yake anaweza akaamua katika msafara nani labda aseme ama aseme mwenyewe ama katika wenyeji, jicho lake pana, atakuamua mwenyewe na amri ni yake yeye mwenyewe. Kabla ya hiyo, Habib, naomba nitambulishe watu wachache katika wengi waliohudhuria katika hadhara hii, na hususan nikianza na wenyeji. Hapa tunaye mzee wetu, baba yetu Mzee Moshi Juma Shaaban ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na pia tunaye shekhe wa wilaya ya Ilemela hapa tulipo,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abdulwahab Juma. Tunaye katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Ramadhani Haruna Chanila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye katibu wa BAKWATA wilaya jirani ya Nyamagana Sheikh Mikdadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunao wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Sheikh Toha Bakari, Sheikh Gicha Othmani na Sheikh Rajab Khamis Rajab na Sheikh Muhammad Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni viongozi wa baraza, na tunaye mwenyekiti wa kamati ya da'wa na tablighi BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maanake mtu akiwa na cheo cha juu na kingine cha chini, huwa tunamtambulisha kile cha juu. Tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Ilemela, tena Habibu kachaguliwa jana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na moja ya sifa yake ndio amefanya kazi kubwa kushirikiana na shehe wake wa wilaya kuhakikisha vile vituo vya afya, ni mratibu wetu pia wa mkoa.
Hongera.
Pia tunaye mjumbe wetu wa mahusiano na mawasiliano Sheikh Ali Mwegonya. Sheikh Ali, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maanake huyu Habibi niliacha kumtambulisha, huenda isingetoka. Mwenyezi Mungu amempa kidogo hafifu wa nuru ya macho, lakini ni mtu muhimu sana kwenye mambo ya Mungu. Yuko tayari kujitoa kwa hali na mali. Miongoni mwa maajabu yake, tulipokuwa katika harakati za ujenzi wa vituo vya afya, amehangaika kaleta mifuko 5 ya simenti. Anafanya kazi sana. Tunao viongozi mbalimbali hapa akiwemo Sheikh Abu Jadal.
Hiyo anawapenda sana wa Misri, ndio maana huwavai kofia. Lakini tunaye Sheikh Waziri bin Muhammad, kiongozi wetu mkuu katika markazi ya Misbah al-Huda.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Tunaye Sheikh Gicha anapokea nyingi, lakini miongoni mwao ni mkuu wa Saina. Naomba utoe tena salamu. Msichukie, kujionyesha mbele ya Saidi ni jambo pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jicho la Saidi ukikutazama wewe una baraka na una kheri. Kwa hiyo tunaye ndugu yetu Alhabib Malekela pale, japokuwa tuwafundishe watu na sisi tunaita Alhabib, alitukataza Said Muhammad Albiedh. Alhabib ni wale wote Alibait ndio wanaitwa Alhabib kwa alif na lam. Mimi nilipokea kwa Said Muhammad Albiedh, sijui ukasema Kabeke naye kwa Hasan. Habib Malekela tafadhali, kitia ile al lazima awe sharifu. Karibu bwana, anafanya kazi kubwa. Habib pia ndiye mtu amejitolea kuandaa spika hizi, taa, na mtu akiwa na maulidi ya Mtume basi yeye hutoa bure, kwamba bwana kamswalini Mtume, anampamba Mtume kwa sura hiyo. Basi kama anavyompamba Mtume na Mungu naye ampamba. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya viongozi tulionao hapa ambao ni wenyeji, wamekuja kuungana nawe Sayyid, na sisi furaha yetu ni kukuona wewe, lakini najua pia iko ndugu yetu Sheikh Ramadhani Karim, kwamba na wewe salimia tena, ana kituo pale, unajua habibi, wewe ndio umekitumishi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na yeye mapenzi yake kwa Mtume na mapenzi yake kwa Alibeti. Basi bila shaka kwa wenyeji naomba niishie hapa ili isije ikawa halal bajeti sasa. Ndio Sheikh Masasi anasema Habshi sijatangaza, basi na yeye anatoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na moja ya kazi aliyofanya Said Jafar, mtu akiwa hivi anaweza kaa haoni, na wakati mwingine usilazimishe watu kuona. Unajua watu wanapata tabu sana. Sasa mtu kama anaumwa malaria alafu mdomo ndio umeshachafuka kwa malaria, mchungu, alafu unamlazimisha bana, ili chungwa tamu, si unataka kupata tabu bure tu.
Sawa.
Mtu ana malaria na mdomo wake mchungu, alafu mwambie chungwa ni tamu, inawezekana kweli?
Sawa. Haiwezekani, yeye ameona chungu.
Ataona ni chungu. Mtu ana ugonjwa wa macho saa 7 mchana, mwambie bana jua kali, anakwambia hii saa 8 usiku. Said Jafar katika kazi alizofanya Mwanza, mimi nimepata kufundishwa vitu viwili. Ukipewa uongozi lazima usimamie kile ulichoachiwa, lakini lazima uendeleze kutoka pale. Said Muhammad Albiedh ameacha vituo 4 Mwanza, lakini Said Jafar kaongeza vingine 4 5 Mwanza. Hiyo nakwambia Mwanza ndio kina Habshi hawa, kuna ustadhi yule kule na kituo na msikiti Anisa, sijui viko vituo chungu nzima. Hiyo ni kazi anaifanya kila mwaka. Akili yake mawazo yake ni kutoka kuwatembelea watu, kuwajulia watu, kutusaidia sisi tulioko huko. Habibi, sisi tunakuombea Mungu sana.
Inshallah.
Tunakuombea Mungu sana. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa, naomba wageni wetu pia, ingekuwa vizuri washike maiki mmoja mmoja kwa kutaja jina lake mwenyewe vizuri, ili nisimkosee. Wakimaliza, ili nimalize na mimi nimkabidhi maiki hii Habibi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni Ustadh Feiruz Ibn Shaban kutoka Makindu, kuna markaz hapo Makindu, Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadh Awad kutoka kaunti ya Kisumu, niko markaz hapo Markaz al-Habaib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Muhammad Najib kutoka Malindi, bado ni mwanafunzi niko university.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hussein Nani kutoka Malindi.
Kutoka Mwanza. Karibuni sana wageni wetu. Yuko mgeni wetu hapo kutoka nadhani Manyara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Said Robo kutoka Manyara.
Na viongozi wa mkoa nimsahau Ustadh Bakarani, mwenyekiti wa umoja wa vijana. Ila uchaguzi ujao nimwambia agombea halmashauri. Atoke kule kwa vijana. Pia tunaye ndugu yetu anaitwa Maalim Zaid Tambo Chichi, yeye anatokea Shinyanga, na baada ya kusikia tu Habibu unakuja, miongoni mwa kazi yake yeye huwa ni kuchukua matukio haya akitwarika na kuyasambaza kwenye mitandao. Kwa kule Shadhili News wakamuita Sky Master. Naomba leo tuwe salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Mpe na mgeni wetu mwingine. Tangazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ismail Shabani kutoka Manyara.
Asante. Basi nadhani turidhike na utambulisho huu, na kama mnavyojua Said ameanza safari muda mrefu, na ameingia leo mchana, hajapumzika, na amefika moja kwa moja kusikilizia kule kwa Sheikh Waziri kwenye hadhara kama hii, na baada ya hapo kutoka kule kidogo tayari tunaye hapa, lakini kesho kuna ratiba mutawali ya kufuatana. Kwa hakika amefuata nyayo na nyendo za mzee wake. Habibi, mimi utanisamehe nitumie nafasi kuomba radhi, si kawaida yangu, ni lazima nije kupokea mwenyewe, lakini kidogo afya imetetereka na hasa nimeguswa mahala kidogo pagumu kwenye mwili, na shida kidogo ya moyo, kwa hiyo nilishindwa kutokea. Nilisema kwenye ratiba lazima niweke jioni, na sisi jukumu letu kama wanamwanza ni kuendelea kutambua neema na kuendelea kuwa watu wa kutambua fadhila. Tumeambiwa wala tansau alfadla bainakum. Si tunatambua alikotutoa alimamu Rahia, tunatambua. Leo naona hapa Simtudura inagawanywa, kila mtu anasoma. Haikuwa hivi Mwanza, ilikuwa kama ustadhi amekuja peke yake ataisoma peke yake. Leo watoto wote hawa wa Saina wanasoma, na ili Mungu awabarikie watu wa Saina. Na nawaambia kina Imam Habshi hapa, kina Sheikh Masasi, hakikisheni watu wanasoma, watoto wetu wote wasome. Ndio hiyo fastabiqul khairat. Na sisi watu wa Mwanza, maulidi yetu kwa sisi wa zama hizi, maulidi yetu ni hii ya Simtudura. Hii ndio tunaijaza nayo.
Barzanji ni maulidi ya wazazi wetu, wazee wetu, na inawezekana wao ndio walipata ijaza, lakini hii sisi tuna ijaza nayo. Imamu Rahi kaja hapa kutupa ijaza hii, lakini si wengine tulipata bahati, alitupenda akatupeleka Yemen Siuni na akatuingiza kwenye kuba, akasema nendeni hapo mchukue ijaza. Tukachukua ijaza ya hii. Ndio maana mimi nasoma hii bila kufundishwa. Mimi sikufundishwa, sikukaa na mtu kumsomesha. Hawezi kutokea mtu akasema ndio nikusomesha hii, hamna. Kwa hiyo habibi, sisi tunafurahi sana tumekuona umekuja, naendelea kutuombea Mungu, na hatuwezi kuzisahau hizo fadhila za wema na ihsani kubwa aliyotufanyia Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said bin. Sisi wengine leo tunaitwa mashehe wa mikoa. Msishtuke, inawezekana Mwanza mkasikia mashehe wengi wa mikoa.
Naam.
Maana hata Sheikh Musa Kalwani ni shehe wa mkoa wa Zawia tu. Inaitwa nini shehe? Razkia. Na yeye anapeperusha bendera.
Huyo ni mwenyekiti.
Asimu yake shehe wa mkoa maana yake ndio kiongozi mkuu wa mkoa kwenye ile taasisi. Sasa tunao wengi, lakini si wengine tumepata bahati hii ya kufika hapa tulipofika kwenye chombo kinachoitwa Majlis Al-A'la Lishughuli Al-Islamia bi Tanzania, the Muslim Council of Tanzania, baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Mimi Hassan Kabeke, Kweti Kabondo, Ujiji, magharibi huko, naweza kweli kuja kuwa shekhe wa mkoa wa Mwanza?
Baraka
Kuna watu wengine hawaelewi, sijui. Aya, nipime kwa elimu, nipimeni basi. Ni kwa elimu, kwa uzao, kwa uwenyeji? Hapana shekhe, ni kwa baraka. Siku moja hizi hadhara za kujikumbusha tumjue Imamu Rahi. Wanapokuja mabwana wanakuja kutucharge betri.
sana.
Yaani anapokuja Said Jafar maana yake anakuja kutucharge. Sasa mtu mwingine anachukia tukisema haya. Chukia tutakufa bure. Tunakuja kucharge betri. Siku moja tulifukuzwa wote BAKWATA. Mimi nikafukuzwa, Ruya akafukuzwa, wote Rajabu huyu pigwa barua wote tukafukuzwa, kaandikwa barua wakionekana. Hata waziri ndio alifukuzwa. Umetoka mbali. Ustadhi anapiga simu, mimi nampigia. Maana kwanza hana simu, moja sifa yake hana simu. Ila kwa sababu sisi tunajua, unajua akiwa Malindi nitapiga simu ya fulani, akiwa Mombasa nitapiga simu ya fulani, akiwa Mambrui nitapiga simu ya fulani, akiwa Dar es Salaam nitapiga simu ya fulani, akiwa Mwanza nitapiga simu ya fulani. Ndio ustadhi alipokuwa hana simu. Na wewe ukikosa namba ya Manyara, yeye ndio anakupa namba ya mtu wa Manyara. Yaani yeye ambaye hana simu ndio atakupa namba. Sio tukafukuzwa wote. Unasikia Sheikh Mchoni? Wote tukafukuzwa. Na maimamu. Yule Sheikh Fadhili muogo usimwone vile. Wakaambiwa wanaandikeni barua, ni mawili, mnabaki Jikusuta au mnatoka au mnabaki BAKWATA au mnakwenda Jikusuta. Asubuhi Sheikh Fadhili akaandika. Sasa nimejitoa Jikusuta. Ustadhi akaniambia mimi na huyu nani? Idrisa. Anasema msitoke. Msitoke. Ila wakiwatoa waandikie barua wakiambia mmetoka tokeni. Na mwisho anasema watakutikisa lakini hawatakuangusha. Hiyo ni ishara shehe. Na hiyo mnaona. Sijisifu la fahari. Ustadhi anaambia anasema watakutikisa lakini hawata, na kweli mimi naamini ndio maana niko hapa.
Said Albidi, achana naye. Ni mtu sio wa zama hizi. Ni mtu ambaye Mungu amemleta tuishi nasi ili tuwaone watu wa zama za kale. Yaani kama unamsoma Sayyidina Umar ibn Khattab, unamsoma Uthman ibn Affan, unamsoma Ali ibn Abi Talib, unasoma wale masahaba kina Imam Ghazali, kina nani, kina nani, ukiwasoma hao, Mungu alituletea mtu tumuone. Yaani kama tunataka kuwaona wale tumuone. Ni nani anaweza kwa siku kufanya uradi, kwa siku kusoma Qur'ani, kwa siku kujisomea kitabu, kwa siku kufundisha, kwa siku kujibu maswali, kwa siku kuwachekesha watu na kuwastarehesha? Alimamu Rahim Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Albidi ana msahafu wake mdogo hivi. Nimeshuhudia mwezi wa Ramadhani anahitimisha khitma mbili. Tuko Burundi. Ndio nilikuwa nakungamua ile siri. Wewe kwa mwezi wa Ramadhani unasoma khitma. Yaani mwezi wa Ramadhani sio kwa mwezi, kwa siku. Na anafanya darasa. Mswaleni Mtume. Sasa hawa watoto lazima wanajua hawa. Alafu kuna watu wamezukazuka hapa, lazima wanajua hivi vitu. Wamjue ustadi ni nani. Ustadi anafaa kusoma katika mashule, makoleji yetu. Sisi hapa tumsome. Ustadi katuonyesha karama za wazi. Ukitaka kupatana naye kama uswali hauna yangu hauwezi kutembea naye. Mama mmoja akakaa na mimba miezi minne, miaka minne. Mimba miaka minne. Kongo, Mkongomani. Akasikia kuna sharifu amekuja, akaja nyumbani kwangu mimi. Afika pale, anambia mzee, miaka minne. Sharifu ameleta maji, akasomea akampa. Tunaondoka sisi, kuna sehemu inaitwa Mwandiga pale. Kona ya Mwandiga pale. Tunapigiwa simu na Hussein. Kwa yule mama akajifungua.
Allahu Akbar. Salu ala nabi.
Mtoto wa kiume. Ndio maana hata sisi hapa Mwanza tukafanya muujiza. Huyu mzee simama. Simama utoe salamu. Na mtoto wake tumuita jina la Muhammad Albidi. Mtoto aliugua.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kujua maradhi sehemu zote. Kuna tiba. Tukatawasal naye. Tukamwambia ya Rabbi, kama ulijua duniani kuna mtu ulimleta akaitwa Muhammad Albidi, tunambadilisha mtoto jina, tunampa kuanzia leo Muhammad Albidi apone. Mtu kapona kwa ajili ya jina la ustadhi. Inawezekana Wakenya wenyewe hamjui ustadhi. Huwa nipata nafasi hizi za kuchomeka chomekea japokuwa na umauma.
Hivyo hivyo.
Napiga ya mambo myajue. Ustadhi nimeshuhudia, ndio binadamu nimemuona wiki mbili bila kula. Mimi nimekutana naye Siuni, nimekutana naye Swana, nimekutana naye Tarime. Kote tutakopita hali. Kaa wewe siku mbili kama unaweza. Kuna yule muujiza tunaambiwa mtume alikuwa anaunganisha. Mimi nimeuona. Nimeamua leo kutema jauhar. Na kama hatukusema sisi hakuna wa kusema kwa ukanda wetu huu.
Tena
Ukanda huu mimi nimo shekhe, huwezi kusema tu nilichelewa ni Abu Huraira. Ndio nilichelewa kukaa naye miaka 5 sijui 10, lakini nimechukua mengi.
sahihi.
Sasa haya tunayosema tuna hakika huyu bwana ndo kayabeba. Kwa lazima tumheshimu. Na hatuko tayari kwa namna yoyote ile hata kubahatisha kuvunja heshima ya Said Jafar.
Takbir.
Asante.
Allah.
Asante.
Sahihi maneno.
Siku ya mwisho, siku ya mwisho, kama Mungu alikuwa anamwandaa hivi. Mabwana hao waliandaa ile ziara ya Mambrui kwa aina yake, walituwekea mpaka TV ziarani. Ustadi anaumwa yuko Mombasa Hospital, tunamuona pale.
Niwaulizeni, nani alikuwa anaendesha ziara? Gicha. Nani? Maana huyu ni sahibul maqam, wakati sahibul maqam mwenyewe.
Allahu Akbar.
Ndio tafsiri yake.
Sahihi maneno.
Sio alikuwa pale. Sasa sisi tunampenda ustadhi kwa kweli, na yumo ndani ya damu yetu, na ustadhi atabakia ndani ya damu zetu. Sahibul karamati. Ukienda kwenye ilmu huwa siwezi kueleza, mimi sio mtu wa elimu, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Waliokwenda kwenye ziara ya miaka 100 mmeshuhudia. Vitabu vyake vimeombwa na watu wa Yaman, watu wa nchi mbalimbali. Mimi sijapata kuona duniani maulidi makubwa kama yale ya miaka 100. Umehudhuria mamufti duniani zaidi ya 100. Sijui 70 na ngapi kwa tumefanya hesabu. Ustadhi akifika kwenye maulidi za Jeddah, Maka, Dubai, wapi, akiwa amekaa nyuma, yeye huitwa mbele. Na ile imepotea. Mimi nimekwenda Maka baada ya ustadhi zaidi ya mara tatu mara nne, nakwenda Maka na kuhudhuria zile maulidi. Hakuna Mwafrika Mashariki hata mmoja aliyekuwa na nafasi kusema. Na nataka niwaambie, hata ukiwa na magumu, tawasal na ustadhi, utatoka kwenye shida, kwa sababu ni walii wa Allah. Kafanya karama, kafanya karama. Tunataka kwenda Siun, anasema, anamwambia Abu Alama, anasema namtaka Kabeke, nataka nende naye. Shekhe, haiwezekani, passport yake iko Mombasa, yeye yuko Mwanza, safari ni kesho, anaendaje? Sasa mimi namtaka. Sio, mnanielewa?
Sahihi. Nakuelewa vizuri sana.
Nabii Ibrahim alipokuwa anaenda anatupwa kwenye moto, Mungu akamtuma Jibril, bwana aombe anachotaka. Alimwambia Mungu, kul wallahu ahadun Allahu samad, ya Rabbi niokoe. Alifanya hivyo. Akamwambia bwana, sikiliza wewe Jibril, mwambie Mungu, Yesu ananiona naenda kwenye moto, afa ananiombe tena saizi. Hiyo ikawa nini? Dua. Yaani huwezi kukutana na simba afu ndio uanze ya Fatahu ya Razaku ya Fatah, anakula shekhe. Unajua zingine itakuwa qat'ia. Sasa ustadhi anasema kesho safari, anasema namtaka Kabeke. Ndani ya dakika 2 napigiwa simu, shaka tiketi ya ndege imepatikana. Sio, mnanielewa?
Waeleweshe.
Kwa hiyo mimi huwa napenda nikipata hii nafasi nasema kidogo ili muelewe ustadhi. Tutaendelea kumsoma kidogo kidogo mjue. Ni mtu aliyotoa umri wake wote kwa ajili ya Mungu. Ndio mtoto wake huyu. Msituone kama tunahangaika hivi, mtuona kama bure bure au kina Ruya walali, atafika huyu mzee wa kazi. Yule Musa anaendesha gari kama anapaa kwa huyu mzee wa kazi. Ukiwa hujui shauri yako, wewe unaona kwa unaona hivi, unaona tunaona. Na katika vitu vya wazi nataka niwaambieni, hakupi hela Said Jafar, lakini akushikia jambo lako akasema hili litakuwa. Muujiza mwingine huko pale BAKWATA mkoa, nendeni. Katibu huyo hapa shahidi. Fanya vitu vingi katibu akaniambia Sheikh, unahangaika, huwezi kufanya dawa shehe wa mkoa una msikiti. Baki unayewa na maneno mabaya mabaya kidogo, kwa una subira. Sawa. Basi cheki hebu tumuone Said Jafar akaje. Said tuje fata. Tumeongeza kwa miezi miwili.
Miezi miwili.
Kule pale. Sasa nayasema haya kwa jumla kwa maana ya kwamba Ustadh Muhammad bin Sheikh Said al-Biri anatosha kuwa hutuba, anatosha kuwa mawaidha, anatosha kuwa kila kitu. Sasa nyama yake, damu yake, mwanae ambaye ndio sahibul maqam aliyotuachia unaye hapa. Kwa hiyo niendelee kuwaombeni unyenyekevu mbele yake, heshima mbele yake. Kiongozi ambaye alimheshimu mtu yoyote mahama anafanya kazi. Ustadhi hakukuheshimu wewe kwa kabila lako wala kwa nini wala kwa chochote.
Akijua wewe unafanya kazi basi. Wakati mimi namtaka ustadhi, namtaja sana shemeji yangu na waziri. Aliambia Sheikh Kabeke, tumeshangaika sana kuhusu Ustadhi Albidhi. Masharifu wako wengi, tutulie bana kwanza. Nikamwambia waziri, mimi namtaka Said Muhammad Albidhi. Huyu hapa, kama anasema uongo, si huyu hapa muulizeni. Tukapambana mpaka tukaingia kwa Ustadh Muhammad Albidhi. Na yeye akatupokea, akambeba. Sasa mtuombee Mungu tu, sababu sisi mahaba yetu kwake hayafi. Na utusamehe Sheikh Habib, usione kama wengine hatujituji kule ziara. Mimi na miaka mitatu najishtaki kabisa. Sio kasema huyu kwa sababu alikuwa shehe wa mkoa au shehe wa mkoa la mimi mturumu.
Na ilikuwa twende sema msiba tukakwaza.
Safari tupata msiba, lakini ushehe wa mkoa mimi kwangu ni kitu kidogo sana. Kwa ustadhi kitu kidogo sana. Mtu aliyetupenda ametoka Mwanza akapata ajali akavunjika mbavu nne, lakini anatengeneza utaratibu isije ikaonekana ni kwa sababu alikuwa Mwanza. Akasema lazima nirudi Mwanza. Kabla ya hapo mimi nimekwenda kumtembelea na kumuona. Naenda kumuona, wewe unaenda kumuona mgonjwa afu yeye anakupa nauli. Yaani lazima akucheki. Na anakucheki kwa siri. Mimi nimeenda na mwaga ustadhi, mimi naenda sasa. Nikaingia ndani. Sasa chukua nauli. Sasa ustadhi mimi nayo. Chukua. Nenda. Mtu kavunjika mbavu nne, hasali kwenye kiti. Na anaenda kusali msikitini wakati mwingine. Mbavu nne zimevunjika. Mimi na katibu mtoa tukiuma tu miguu ikivimba tunachukua na kiti tunakaa msikitini kama tumekuwa walokole. Kwa hiyo huyo ndo al-Ustadh al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Albidhi, ambaye sisi wengine ni baba yetu. Na mimi nawaambia Said Jafar, yule sio baba yenu peke yenu. Nyie ni baba yenu, ni shekhe wenu, ni mwalimu wenu, na sisi baba yetu.
Kabisa.
Kama mlivyo na haki na sisi tunayo. Kata yenu kama sisi soma Albidhi. Sisi Albidhi shekhe. Sio peke yenu. Na lilomfurahisha ustadhi akiwa hai, tunajitahidi liendelee kumfurahisha hata kama amekufa. Lililomchukiza ustadhi akiwa hai, tutaendelea kulisimamia kwamba hilo linamchukiza akiwa amekufa. Hatakuwa unafiki.
Sahihi maneno.
Alafu Yesu ndo katufundisha kwamba maiti anasikia, maiti anaona, na hakutufundisha kwa maneno yake, katufundisha kwa Qur'ani, katufundisha kwa sunna za Mtume. Nani anakataa kwamba maiti haoni akiwa kaburini? Sisi watu wa tarika tutakataa hilo? Tumesoma hadithi kwamba hata ukienda kwenye kaburi ya baba yako yastanisu bika, anapumbazika na wewe. Kwa nini tunasoma maulidi kwenye makaburi, kwenye ziara? Ni mambo waliokuwa wanayapenda, kwa tunawastarehesha wasikie, tunamswalia Mtume kama walivyokuwa wanamswalia. Kwa ukileta kitu kilichokuwa kinamuudhi anachukia.
Kujua kudogo hao.
Sasa tunakaa tunadanganyana danganyana tu huku kwenye BAKWATA huku hakunaga shida. Mimi ustadhi alishanipaka ruhusa. Ambia sikiliza Hassan, Said Jafar, kama nitasema uongo atanikanusha. Ananiambia bwana umeshakuwa shehe wa BAKWATA mkoa. BAKWATA ni kokoro. Wote ni wako sasa. Ile misimamo yako ya jikusuta sasa ipunguze. Sasa wewe BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wote wako. Wala hatutakulaumu. Wallahi aliniambia siri, lakini naitoa leo. Nafanya ni maksudi ili kufundisha. Sasa ikiwa kwenye BAKWATA tunatazamana. Lakini tukirudi kwenye msimamo wa Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Albidhi, tunamuomba Mungu tuishi maisha yake. Tuishi maisha yake, tuyapende aliyoyapenda na tuyachukie aliyoyachukia. Na huo msimamo wetu. Na hatutoki hapo. Kwa nia njema kabisa.
Hatutoki hapa. Na nyie tusaidieni kutuombea Mungu tusitoke hapa. Na yote anayempenda ustadhi asitoke hapa. Maisha yetu yabakie hapa. Kama tulivyoishi tukiwa na ustadhi, tunampenda naye anatupenda, na yeye ametupenda zaidi. Mimi nawapa mifano yangu. Ustadhi amefariki, napewa taarifa niko Kigoma, kilomita 2500 kutoka Kigoma mpaka kufika Mamburui. Saa 7 ndo naambiwa, na naambiwa na kesho anazikwa. Ilikuwa Jumamosi nakumbuka. Mpaka leo. Nilichosema mimi sikuomba dua kul wallahu wala nini. Mimi nilimwambia Mungu, sikiliza. Ya Rabbi, ustadhi alinipenda akiwa hai. Sasa Mungu nakuomba anipende akiwa amekufa. Mimi nataka kumzika. Mimi nimezika, watu wa Mwanza hawakuzika wengine. Mwanza hapa ni karibu, unakata tu hapo unaingia Nairobi unashuka pale. Mimi natoka Kigoma kilomita zaidi ya 2000 kule, lakini nikawahi kuzika. Na nilipoingia hapa nikasema hadhartu, nimefika habibi. Maana ile safari ilipokuwa sahali huwezi kuamini. Tiketi kutoka hapa na Mwanza mpaka Nairobi mpaka Mombasa kwa ndege sio mchezo, ni dola. Na hela nilizozitoa sijui. Sasa haya nayasema sisi tunayakariri haya kila anapokuja Said Jafar, kila wanapokuja watoto wa ustadhi, wote tunawaheshimu, wote tunawapenda, wote tunayakariri ili vizazi vyetu pia vimuishi ustadhi, vimjue ustadhi. Wana Mwanza mjue mahala ilipotoka nafuu yenu. Waadhin fi nnasi bil haji atuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Liyashhadu manafi'a lahum. Tunakwenda Maka kuangalia walipotoka nafuu yetu. Sisi watu wa Mwanza nafuu yetu imetoka kwa Ustadhi Muhammad bin Said bin. Mwanza alikuwa mtu mji wa tarika huu. Lakini katikati kutoka 80 kuja hapo ukavurugika. Kiongozi mkuu wa Uislamu Mwanza akawa habi. Mwanza ikawa hakuna tena mtume hapa. Ustadhi alipokuja akashikwa na jamaa hawa, wamemleta akarudisha Mwanza kwenye nafasi yake. Mwanza imechangamka. Ustadhi, sisi tunasoma maulidi kuliko miji ya Kiislamu ya muda mrefu hapa. Sisi tunasoma maulidi sasa hivi Mwanza kuliko Tanga. Tunasoma maulidi kuliko Kigoma. Tunasoma maulidi kuliko Kagera. Kwa sababu tunasoma maulidi ya nyumba kwa nyumba. Wapi wanasoma sasa hivi maulidi? Hivi nakwambia ustadhi, toka tarehe 28 tunasoma maulidi, tutaenda moja kwa moja. Tumejitahidi kuzipanga Jumamosi imeshindikana. Sasa ni 28, 29, 30, 31. Ndio maana hata moyo haiponi. Kila ukila dawa unapanuka tu. Sasa tuombee dua. Inawezekana tuna mambo hapa, mitikisiko hii itakuwepo tu. Lakini tuombee dua. Sisi tunachotaka wewe tuombee Mungu. Tuombee Mungu habibi, tuna shida nyingi. Na kama ilivyo ada yako, usiache kutuombea na hela. Yaani tuombee dua. Haya mambo yanahitaji pia fedha. Na sisi Mungu azidishe mapenzi baina yetu. Mungu ajalie sisi tuweze kusameheana kwa baadhi ya mambo na kuweza kufika mahali tukaeleweshana. Sasa mimi niliona niseme haya kidogo, sasa nisamehe sana, nisikane nikutiliza. Ndio maana mzee Mosho hapa na usi unasema usishike hata maiki, ni kwa sababu ya hivi. Maana nikisema wakati mwingine sipunguzi na hii dua unifanyie. Mimi nasema hata dakika 5 au 10. Habibi, sisi tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuthamini. Wewe ni baba yetu, ni mzee wetu, wewe ndio maraji yetu, wewe ndio sahibu maqam tulioachiwa na bwana mkubwa. Tutaendelea kukushika, tutaendelea kuishi na wewe, na pale utapoona tumekosea usisite. Twambie tu, Ruya kaa chini, umekosea 1 2 3. Kabeke kaa chini, umekosea 2. Idrisa kaa chini, Gicha kaa chini, tuambie. Sisi ni watoto wako, sisi ni wanao, tunafarijika tukikuona umekuja. Na kwa usiku huu tunajua umechoka sana, lakini tutafurahi tukipata kalima yako, tukipata neno lako, tukipata dua yako. Na nyinyi Waislamu nawaombeni tuwe watulivu. Tuwe watulivu kumsikiliza kile atachokuelekeza tuweze kupokea kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa. Umma huwa Waislamu sasa uko tayari kusikiliza.
Sallu ala nabi.